Eh? Kutawaza. Kutawaza. Unapata? Iko. Kutawaza. Acha nitafuta na macho yangu ile kidogo. Tawaza. Alisha soma kwa anacheka ile. Tawaza. Tawaha.
Ndio hapa ile nilikuwa nimesema
Ndo hivi. Ndo hapa soma sasa. Ninajua anaisha pata. Tawaza, nawa, oga.
ya so mambo ya usafi
Nawa hasa kabla ya kusali.
Oga. Sawa. Kama mnamaliza haja yako kocho, wanasema oga na nawa. Kwingini na kwingini. Lakini kama mtu hasome Biblia, haiko anasoma theology, hawezi kueleza mzuri. Kutawaza kwingini na kwingini nini? Yani kuosha nafasi ya kojo. Mnaona Biblia ndio inasema, lakini kanisa hawezi kufundisha hii. Nani ndio anafanyaka kitendo hii? Yesu ndio anatufundisha na sisi tunafuata Yesu jua hii. Unasikia? Yaani Biblia iko wazi. Kama unasoma Biblia kabisa kuelewa, utakuwa Muislamu. Baada ya kutawaza kuna nini tena? Hapa tosoma kwa Yohana Mateo. Yohana 13, Yohana 13:5. 13:5 katikati hapa.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwaosha wanafunzi miguu
Ndiyo. Funzi, futa
na kuifuta kwa kila kitambaa alichojifunga.
kitambaa alichokifunga kama hii. Anawaosha miguu, anaanza kufuta. Kama
Kama
mko na hii pia.
pia wakati tunamaliza mpaka tunakutana.
Inaona kitabu tu akuona wewe unaona? Haona kitabu, usijali. Kama uniambia sikupiga siwezi kukupiga. Juu kama ninakupiga unasema pale huyu ananipiga picha, watanilipisha pesa mingi. Siwezi kukupiga kama wewe uniambia nikupiga. Hata mama ninamuuliza nakupiga, njoo nakupiga, anakubali nakupiga. Hapa Yesu anaosha miguu ya wanafunzi wake na anachukua kitambaa anajifuta. Sawa? Pale wanafanyaka hivyo. Sawa. Na maji kabisa. Mko na maji pale?
Wakati tunaenda kupokea Old Dominion
Oh, sio kuingia kwa kanisani.
mpaka tuitane wanawake kando, wanaume kando.
Sio hivyo. Hii Yesu hapa anawafundisha kabla ya kusali. Hii ndio tawaza pale wanatuambia nini? Oga, osha, kabla nawa kabla ya kusali. Njoo hii sasa. Twende kidogo. Twende aya ya pili.
Niendelee.
Tuendelee ndio. Nakwambia tena. Unashangaa leo tuendelea.
Akamfikia Simoni Petro.
Simoni Petro ndio.
Huyu akamwambia, Bwana, wewe waniosha miguu, utalifahamu baadaye?
Ndio. Soma mzuri. Hautaniosha miguu mimi.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Lakini baadaye, unasikia? Kitu nitakufanya sasa hivi hautafahamu, lakini utafahamu baadaye. Bado Yesu bado haufahamisha yeye au anafahamisha? Kama anafahamisha leo Wakristo wanakuwa Waislamu. Ndio inafichwa. Twende, tuendelea. Usitoa wewe. Utashika shika.
Petro akamwambia, wewe utaniosha miguu kamwe.
Kamwe. Amekataa kabisa. Kama Mswahili anakuambia kamwe, yani maana wanakanusha kabisa. Uendelea.
Yesu akamwambia, nisipokuosha huna shirika nami.
Ndio. Na mimi. Yesu anasema kama sikuosha miguu yako we Simoni Petro, wana shirika na mimi. Shirika ni nini? Uhusiano, umoja. Juu Yesu anasema yeye na wanafunzi wa umoja, kama yeye na Mungu wako umoja. Sio hivyo? Yani kama wewe Hautawaza miguu kwende kusali, wana shirika na Yesu na Mungu na Yesu.
Unatawaza.
Sawa? Baada ya hii twende.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si Mungu yangu, si miguu yangu tu, hata ni mikono yangu na kichwa changu pia.
Ndiyo. Si miguu yangu tu, bali ndiyo Pia. Unasikia? Anafahamu sasa. Yesu anamwambia wana shirika na mimi. Anasema sio mkono, sio kichwa, sio nini, mkono na miguu yote osha na kichwa. Unasikia? Simoni Petro anakubali sasa. Karibu bro. Karibu. Tuko na semezani tu katikati yetu. Basi uende 13. 13 hapo hapo tu 13.
Nimepata.
Ndiyo.
Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Na Bwana. Ndiyo ndivyo.
nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Mnasema vema. Ndiyo. Hivyo.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu
Na mwalimu.
nimewaosha miguu,
Ndiyo. Pasha
imepasa ninyi pia kuosha miguu nyinyi kwa nyinyi.
kwa nyinyi kwa nyinyi. Unasikia? Yesu anamwambia mimi naisha pashwa. Kama mimi ni mwalimu, mimi naisha wapasha, mimi naisha wafundisha. Muende kuosheni miguu nyinyi kwa nyinyi. Sawa? Tuendelea.
Kwa kuwa nimewapa kielezo,
Ndiyo. Kielezo, mafundisho.
ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo.
Ndiyo. Mtende hivyo hivyo. Mwende pale nyumbani, fundisheni watoto, wanawake, wa jirani kufanya hivyo hivyo. Unasikia? Yesu anasema hivyo. Sasa kama baada ya kufanya hii mtafanya nini? Mtaende kusali. Hii njo Yesu pale inakuwa wakati ya ndoa. Si kama ninakumbuka ni Yohana 6, kama sisahau, Yohana 6:2. Acha tusoma hii. Yohana 6:2. 6:2 hapa tona au 2:6, soma 6:2 hapa tona. Kama tupate hivi twende 2:6.
Na
Ndiyo ni hii. Huu.
mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye Yesu akapanda mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
No, sio hii. Twende mpaka 6 tona. Ni 2:6, ngoja ni 2:6. Ilikuwa siku ya ndoa, pombe imeisha, Yesu ametengeneza pombe na nini? Twende 2:6.
Naanzia 2.
Anzia 6, 6.
Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, naye yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi
Ndio. Ndio ya ndio. Wayahudi ya kuosh.
ya kunawa kila mmoja lapata kadri ya nizao 2-3.
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, jazeni mabalasi maji, nao wakayajaza mpaka juu.
Sawa, toshimama hapa kidogo. Kuna balasi, yani ilikuwa fasi desturi ya Wayahudi, wanaweka balasi fasi ya maombi. Kama wanataka kuingia kusali, wanaosha kadri ya mawazo yao, 2 au 3, 1, 2 au 3. Ile njo sisi kama tunaenda kutawaza kuingia kusali, tunaosha mbili mbili au tatu tatu. Ile pale mnaona ni desturi ya Wayahudi. Mungu ndio wanapatia desturi ile. Wanatawaza kabla wanaingia kusali. Ndio hii sasa maji ile Yesu anafanya nini? Tuendelea.
Akawaambia sasa, tekeni mkampeleke mkuu wa sherehe. Wakampeleka.
Mnaruka kidogo kitu. Kuna kitu pale mnaruka kujaza maji. Baada ya kujaza maji kuna kitu kidogo mnaruka.
Mkuu wa
Rudia kidogo nyuma.
Akawaambia sasa,
Ndio.
Mwalimu, wacha nione mtu kabla ya
tekeni.
Hamna shida.
tutapatana.
Tusalimia basi. Jina ni nani?
Mimi naitwa Brian Masinde, nimefurahia mafunzo, ningekuwa na wakati tungeshirikiana.
Brian. Ndio. Hamna shida, tupatie namba tu. Hata mnaniita ofisini nitakuja tu. Juu mambo ya Mungu, Mungu ndio ananilipa.
Sawa.
07 07 68 144.
07 68 68 144
No, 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 sorry, sorry.
01. Correct.
Huh?
Ulikuwa tu sawa. 144.
144. No, no, no.
Wewe andika 441
144.
012.
012. Okay? Sawa basi, jina ni Brian Masinde.
Brian Masinde.
Sawa basi, tutapatana ndugu yangu, tutaongea. Mnaona hapa mnakuja mnasikia hata ndogo ile, Mungu anaisha samia dhambi yako.
Nilikuwa na wazo lingine ya kusilimishwa, ndio maana venye mmekuwa mna nini nika
Ndio. Haina shida yoyote, kusilimisha ni maneno, dakika sekundi mbili, maneno mbili tu.
sawa sawa.
Kama mnataka mzee kuja anataka kusilimiwa. Musilimisha hapo hapo tu. Kuna imamu, muende tu basi, mashaallah. Mashaallah. Okay, asante. Yalla twende.
Akawaambia sasa, tekeni mkampeleke mkuu wa sherehe.
Ndio. Ndio.
Wakampeleka.
Naam.
Naye mkuu wa sherehe alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue iko kutoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji.
Ndio. Ya sawa, sawa. Mimi naona mnaisha elewa hapa. Hii maana hii tunataka kuelewa kama Yesu hata anafundisha wanafunzi wake, na hii ni desturi ya Wayahudi. Kawaida Wayahudi kama anataka kuingia kusali lazima wafanya wanashoka, sisi tunasema ni wudu, wanaoga. Yani sisi tunafata Yesu kamili. Mtu kama afata Yesu sio Muislamu. Na sisi wanatufundisha nini? Wanatufundisha nini? Kitu moja hapa tu. Tatu, sorry. Mbili. Nisomee hapa tatu. Tatu ha? Hapa ni ngapi?
11.
11. 11 twende 19. Hapa 19 ha? Soma hapa. Hii ni 3 ha? 3 19. Ni hivi? Soma. Karibu mzee. Kuja tusalimia, tusalimiane tu. Karibu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka haki mbele ni Uislamu. Nasikia mama? Bila shaka, bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hawezi pata ndani ya Biblia hiyo yote. Mungu anasema, wala waandishi wanaandika bila wasiwasi, dini, hata dini Ukristo ni dini ya kweli, hakuna. Hakuna nafasi yoyote. Hii ndio vitu inanitoa ndani ya Ukristo, sio ndani ya Kristo. Hata mtu yoyote hausome, mnatoka ndani ya Ukristo mnasema ni huu Ukristo, sio hivyo. Sisi hatusome, lakini tunasema sisi ni Wakristo, juu tunazaliwa pale. Saa ile minakuja kuelewa mambo ile kama dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, minachukua siku wiki tatu, minamaliza Biblia, minamaliza, minasema mimi lecture on theology sisikia mambo ile inatoka ndani ya Quran, kama kusema dini ya haki hakuna ndani ya Biblia. Minasoma, minarudilia, minarudilia, sipate. Minauliza nani yangu jina lecture yangu ananiambia hii dini hii Ukristo sio dini, ni imani. Nasema ndiyo, nilipata kwa Rumi 1:7,
Mwalimu, acha nikimbie niende nijipange.
lakini unaisha elewa hii ndio Islam. Islam ni nini?
Hapa kama anakubali na mshahudilia hapa maneno moja tu, mbili tu. Unashahidilia, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Mimi nashahidilia hakuna mola mwingine apasayo Mungu peke yake. Na ya pili Muhammad Rasulullah. Muhammad ni rasul, Muhammad ni mtume ya Mungu. Basi anakuwa Muislamu. Yesu kama 17:3 anasema nini? Yohana 17:3, na uzima ya milele ndio huyu wakujua wewe Mungu wa pekee na ya kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kama hivi tu maneno tu munaisha kuwa muumini. Hata kwa ndani ya Ukristo, kabla Wakristo ya kwanza kwanza kuna waumini wanaamini kabisa Mungu ni pekee na Yesu Mungu anamtuma. Lakini Paulo anakuja anabadilisha mambo yote na anachukua sasa, anatuletea Kristo, wanatuletea sisi wa Afrika na watu wa Usia, wa US na wa Brazilian. Jua nini? Jua anawafanya wanabaki kucheza, kukunywa pombe, kufanya mambo ingine, mambo ya kweli ya Mungu inawapita. Na mnajua saa ile wanakuja wanatushinda na vita, tunawashinda na vita. Mau Mau anawashinda na vita, wanaleta Biblia. Tunalala kimya, wanachukua shamba, sawa sana. Wanachukua shamba, wanachukua vitu yote. Mama, pole pole kabisa. Oh, pole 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 mama. Pole. Asante dada. Mnajua mtoto yako anabariki kabisa. Anakuja anausomea. Hii ni anatusaidia sana. Ndio hivi dada, wazungu wanakuja kutucolonize na imani ya Warumi. Kama unakubali acha nitasomea mzee, lakini macho. Jamaa kuja kutusomea kidogo. Kutusomea tu. Juu ya macho kuja Warumi. Mama, sawa basi, asante. Sina namba yako, nipatia namba yako. Patia namba. Hapa sina, hakuna sim card, tunasajili tu, nitakutafuta. Tunatafuta Warumi. Warumi 1:7. Njoo hapa, njoo jamani. Ingia hapa, ingia hivi. Juu mzee aona.
Kama tuko live.
Hii ni Warumi eh? Oh, wa Korintho, sorry. Warumi ndo hapa 1:7. Tafuta 1:7 hapa. Ni Warumi 1:7 hapa ndani.
Oh, Paulo mtumwa wa Kristo.
1:7 Warumi.
Oh, moja
1:7.
saba peke yake, si moja mpaka saba.
7 1:7 kwende 8 9 pale.
Kwa wote walioko Rumi.
Ndio. Wasi sajili tu hapa.
Sasa niweke jina.
Jina ni yote ile hapa. Jina ni Nancy.
Nancy.
Nancy. Si kama hivi eh?
Hawaii.
Why? Okay. Nancy why? Okay. Naandikia kajuni elewa Kibra hapa chini Mhubiri. Mhubiri unasema ya I C
Ah, wana ustada hapa.
I A I C. Karibu AIC ya? Wa wapi? AIC wapi?
Line 7.
Line 7. Hapo hapo karibu tu. Sawa. Nitakutafuta mama. Utanileta kanisa tunafundishane, utanifundisha na mimi nafundisha pia. Twende sasa. Walio wote wako Rumi.
Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu.
Ndio. Waliitwa kwa kuwa watakatifu, ndio.
Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Na Yesu. Sawa. Anasema walio wako Rumi ndio waliitwa watakatifu baba. Tangia huko hapa ile unaona mtu kabila ingine anakuwa papa au tu ndio wanaitwa watakatifu. Wausi na wengine hawako takatifu. Kama unaona mtu anatoka papa, miguu yake iko Roma. Hata Faransa ile anakuwa Vincent, ile anakuwa nini? Miguu yake inakuwa Roma. Hata huyu Amerika miguu yake iko Roma, babu yake wanatoka Roma ndio wanaenda kumzaa pale.
Pastor ameingia.
Hakuna mtu kabila ingine hata nyeusi hawezi kuwa papa. Twende sasa,
Pastor ameingia.
tangia zamani.
8.
8, twende.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa kote duniani.
Ndiyo. Sawa. Anasema imani yenu Warumi inahubiria kote duniani.
Kweli
Imani ya Warumi.
haijasema Warumi hapo, kila mtu
Mnasikia? Yaani ni imani, Ukristo ni imani. Imani gani? Kama sisi tunasoma kwa historia ya Waroma, Waroma wako na miungu yao. Miungu ile iko moja lakini na kichwa tatu. Unaelewa? Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mama.
Roho Mtakatifu.
Ngoja hapo kidogo baba. Na Mungu Mama.
Sio mama. Ako wapi mama?
Unasikia? Saa ile Paulo anakuja anaingiza vitu ile.
Wapi mama?
Au watu ya Yesu wanasema sisi hatujua hii Mungu tatu hakuna. Wanafanya wanasema acha tutoa Mungu Mama, tunaweka Mungu Mtakatifu. Ndio wanatoa Mungu Mama, wanaweka Mungu Mtakatifu. Ndio sasa wanasema na jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Roman Catholic.
Hii ni imani ya Waroma dunia kote. Kama tunasoma hapa Mathayo 20 wakati ya sala inaenea kidogo tusomea mara ya mwisho 24 24 24, tafuta 24 hapa, tafuta hapa 24
Nataka kujua Mungu ni nani. Nataka kujua Mungu ni nani.
24 hapa, naipata 24 iko nyuma, sawa, iko nyuma, iko nyuma kabisa.
Niko nyuma.
Ni Mathayo, Mathayo sawa, 24 24, tusoma utaelewa sasa mambo.
Kwa maana
Itatokea.
Watatokea
Acha some.
kwa maana watatokea
Makristo
Uende hivi kama unataka kuona. Kuja hapa ndani hapa.
wa uongo.
kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
Ndio. Watafanya ishara kubwa, sio hivyo?
nao watatoa ishara makubwa na maajabu, wapate kuwapoteza ikiwezekana hata walio wateule.
Ishara kubwa. Ndio. Poteza wa ndio wateule. Sawa?
Rudie tena hiyo, rudia.
Watatokea. Rudia, rudia, rudia kweli, rudia.
Yeah.
Kwa
Kwa ndio
Watatokea
maana watatokea Wakristo wa uongo
wa uongo,
nama
na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu,
kuna wa ukweli, watatoa ishara kubwa
ndio
wapate kuwapoteza
poteza ndio
wale wa ukweli
ikiwezekana
wafuat
hata walio wateule.
hata wateule. Unasikia mzee?
mpaka wale washachaguliwa.
Mnaelewa mzuri? Anasema itatokea. Ndio sasa leo natokea.
Maandiko inasema hivyo.
Kanisa yote ni wako na manabii. Anasema wote ni manabii wa uongo. Ndani ya Kristo ndio itatokea.
Haijasema wote,
Sio watu kama wanasema hivi, wanasema mama ni manabii. Wanasema vumilia ndugu yangu, ni
amesema watatokea.
Tulia,
mafundisho.
Sawa.
mafundisho.
Tunataka kuelewa. Wakristo wa uongo na manabii wa uongo. Na hao wanabii watafuta kupoteza hata wateule.
Fungua Yohana wa kwanza mstari wa kwanza.
Wateule ni wanani? Kama Ruto, Bill Clinton, nani Trump, hii ndio wateule. Leo wanasema sisi ni nchi yetu ni hii ya nchi ya Wakristo. Hakuna nchi ya Wakristo duniani.
Fungua Yohana wa kwanza.
Tangia Yesu anaenda, lakini kuna nchi ya Waislamu. Sheria ni Islam. Hata hapa Sudan anataka kufanya, wanapiga Sudan mpaka wanamtoa. Lakini Sudan iko na sheria ya Waislamu. Leo kama mnafanya mubaya Sudan, wanakupiga piga mafimbo, kama unafanya zina, mnaiba, wanatafuta kukata mkono, lakini hii wanaisha toa. Lakini Saudia leo iko na mainchi ingine ingine Waarabu iko. Lakini tangia Yesu anatoka hakuna sheria ya, hakuna nchi ya Wakristo. Hakuna nchi
Waislamu
hata kama wanataka
nchi
kuhubiri, wanahubiri Biblia, lakini kama wanataka kujudge hakuna court ya Biblia.
Hata Kenya ndani Moyale Waislamu.
Dunia kote hakuna, yani hakuna nchi ya Wakristo, lakini nchi ya Waislamu iko. Hii ndio tunakwambia mkuja kwa Uislamu. Uislamu ndio dini ya kweli ya kweli ya Mungu. Mtu kama afate Islamu, Mungu wakati ya mwisho anakuja katikati ya watu wanapotea kabisa.
Hebu nisomee Yohana.
Nasema isomea nini? Lakini masaa
John.
Ndio hivyo.
inaenda.
Kuna swali lingine?
Wakati ya sala inaenea. Sawa basi. Nipe namba. Ninaona tunamaliza hapa. Tukutanane tusomeshane kitu kingine. Asante. Uko na swali? Leta swali yako, toa swali, usiogopa.
Nasema Waislamu ndiyo dini ambaye ni ya kweli na ya Kristo.
Kweli kabisa. Ndio.
Sasa je, nauliza wakati Mungu ni mmoja ambaye tunamwabudu, ndio
Ndio. Mungu ni moja, ndio.
mbona kama
Sio Mungu ni moja tunamwabudu.
Wacha amalize swali lake.
Mungu anatuomba ni moja. Kwa ngoja kwanza, ya kwanza jina yako?
Solomon
Uko na miaka ngapi? 15. 15 hatutawezi kukuongelesha juu tunaongelesha mwanaume. Wewe ni bado uko mtoto. Kwa sheria ya dini sio vizuri. Lakini nitakupatia jibu yako. Mungu anatuomba ni Mungu mmoja.
Mungu tunayemuomba,
Anaumba hata manyama, dudu, kila mtu, kila kitu duniani ni moja. Lakini Mungu tunaomba sio moja. Wewe unaomba Mungu gani? Hata kama ninakukumbusha to, inastahiki kuabudiwa, inastahiki
muomba wa vyote ana.
Yesu. Wewe mnaabudu Yesu. Sasa wewe ndio unasema hapa.
Hiyo ni wimbo.
Sasa kuabudu, wewe unasema Mungu tunaabudu ni nani?
Unajua kwa nini wanaimba hiyo wimbo? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ukimwona Yesu ni ambaye ni mfano wa Mungu aliye juu mbinguni.
Ndio. Ni mfano, sio Mungu. Ni mfano. Iko sawa? Mimi nasema gari ile iko mfano ya nini? Ya Mitsubishi. Hii Toyota iko mfano ya Mitsubishi. Hivi tu ni mfano, sio kama wanasema mfano, sio wewe. Mimi nakuona uko mfano ya Messi, sio Messi, wewe ni sio Messi. Ni hivi, Yesu ni mfano, sio yeye Mungu.
Ameuliza itakuwa Messi.
Unaelewa? Hawezi kuabudu. Hii ndio tunasema hapa, tunasoma hapa Kumbukumbu la Taurati 20:1, uende kusoma. Au no, Kumbukumbu la Taurati 6:4 kwenda kusoma hii.
Ndio swali nataka.
Funga pale Kumbukumbu la Taurati. Sala inaenea. Lakini acha kama unataka
Yeah.
sorry.
Sawa tu.
Sawa, chukua namba yangu nitafute.
Uchukua tu.
Chukua namba yangu nitafute.
Lakini ukuwa sawa sawa ndio tuongea ndugu yako.
Haina shida. Utanipata.
Mzee, nakushukuru sana.
Yeah.
Tuomba Mungu atusamee dhambi yetu.
0706.
Tuwekea namba yako. Sogea hapa karibu, tuwekea namba yako.
Mwekee namba.
Okay, namba 07
53
30
Angalia hadi namba.
3
53 53 again.
52
5 52
50
50
53.
53
Namba missing.
bado
07 53.
07 53, okay. 53, okay. Jina ni nani? Moses. Moses. Ni mzee mhubiri au mzee wa kanisa? Ya mshiriki. Asante mzee. Nashukuru sana.
Tutapatana baadaye.
Tunashukuru sana leo tunapata wandugu yetu wa Kristo moja mbili, tunaongea mambo ya dini na tuwaombe mo subscribe, muna share na muna like. Yote inawezekana, mutusaidia dini ya Mungu iende mbele. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabillahi tawfiq.